Mtumishi wa Mungu mwenye hit song yake kubwa hapa mjini, Bella Kombo, ambaye tunamshukuru Mungu kwa neema yake. Jana imekuwa ni siku ya kumbukizi ya kuzaliwa kwa mtumishi huyu wa Mungu Bella Kombo. Amekuwa baraka kubwa sana kwenye huduma ya muziki wa Injili hapa nchini Tanzania na hata nje ya Tanzania pia. Kwake tumejifunza maana halisi ya kumwabudu Mungu kwa roho na kweli, na of course happy belated birthday Bella Kombo. Man, watu wengi sana wameposti, I mean wasanii wa nyimbo za Injili wameposti na kusherehekea maisha haya ya mtumishi huyu wa Mungu, mwanadada ambaye amebarikiwa sauti nzuri, weredi mzuri, lakini pia namna ya kurepresent kile ambacho Mungu amempa kwa ukubwa na uzuri ule ambao tunauona kila itwapo leo. Lakini pia haijaishia hapo, sura nzuri, of course she's beautiful, huh? And those stuff. Na hapo kwenye speaking of uzuri, man, kumekuwa na posters nyingi sana, narejea tena kutoka kwa watumishi wa Mungu, kwa maana waimbaji wengi ambao wamefanya kazi na Bella Kombo. Lakini posta ambayo imekuwa ni kubwa sana na imezua mjadala huko mjini Instagram na kwenye mitandao mingine ya kijamii ni hii ambayo imepostiwa na mheshimiwa Bwana ZORAVO Haruni Raston. I see you bro. Ameandika mkeka mrefu sana na mimi naomba niwasilishe kwako kama ifuatavyo, na huu ndio umezua hiyo sintofahamu ama tafaruku na maombi mengi ya ndugu watazamaji, akiwa si hawa watu waoane kwa kweli, kwa sababu kumekuwa kuna fununu za hapa na pale kwamba wawili hawa watakuwa na mahusiano ya kimapenzi au watakuwa na mahusiano ambayo yatapelekea uchumba, yatatuletea ndoa baadaye. Man, naomba nikuletea huu mkeka wa Bwana Haruni Raston maarufu kama ZORAVO. ZORAVO ameandika akisema, Dear Official Bella Kombo, kwa maana ya official name yake ya Instagram, tunapokumbuka siku yako muhimu sana ya kuja kwako duniani, nafahamu kila mmoja anaweza akasema jambo sawasawa na vile amepewa kuona, ila kuna namna mimi inanihiti tofauti, haswa kila anapotafakari kule Mungu amekutoa na kule anapokupeleka kwa ajili yake mwenyewe. Anyways, binafsi ukiniuliza tafsiri ya matendo makuu na ya ajabu ya Mungu katika maisha haya, basi kuna mambo nitayasema na labda ni tofauti na mtizamo wako, ila kuna mahali Mungu ameniweka kimtizamo na nina tafsiri huruma zake, msamaha wake, neema yake, rehema zake, uaminifu wake kama matendo makuu na ya ajabu ya Mungu wetu aliye hai. Na kwa kweli ukiniuliza ni nini ninaona kwenye maisha ya mtumishi wa Mungu Bella Kombo, basi nitakwambia: moja, rehema za Mungu; mbili, rehema ya Mungu, msamaha wa Mungu, uaminifu wa Mungu ambao vimesimama kama namba 3 na namba 4, lakini namba 5 ni fadhili za Mungu pamoja na kadhalika. Kwa hiyo ni maombi yangu leo kwamba Mungu akupe neema zaidi ili uweze kuendelea kuongezeka nguvu rohoni, lakini pia hekima na kimo, ila kwa kadiri ya imani yako inavyokuwa, basi utampendeza Mungu pamoja na wanadamu kwa utukufu wa Baba yetu wa mbinguni. However, hii sasa however ndio imebeba namna fulani ambayo kimsingi wananchi huko mjini Instagram waliamua kuweka hisia zao. Namalizia kwa kusema kama alivyoandika, namnukuu Bwana ZORAVO, Bwana Haruni Raston anasema, however I have always loved you man, let me turn it back. However, I have always loved you and I'm still loving you. Yani sijaacha, I say ndio nimeanza yani. Then akaweka emoji ya kucheka sana, lakini pia na makopa kopa huko mwishoni. Then akamalizia kwa kusema happy birthday na kopa kopa hapo likamaliziwa, lakini pia akasema muhimu kutuma pesa. Naomba sasa nitajiwe namba ya kutuma, nitume kwa namba gani vile? Man, then akamalizia na hiyo hashtag inasema happy birthday remark love na emoji ya kuweka mikono juu. Comments ziko 330 na hiyo ilikuwa ni kwa siku moja. Sasa mpaka tukizungumzia leo ni zaidi ya 330. Nikianza tuna comment za wananchi wenye wasanii wao wakasema yafuatavyo. Anaitwa Madam Subi, yeye alisema mkiwa mke na mume itampendeza Mungu, na mimi kwa kweli wengine siwasemei. Man, official Bella Kombo alicheka sana akasema thank you Mo, tunywe maji mengi moyo uelee, lots of love, be blessed. Lakini pia mtangazaji wa Clouds Dr. Sam Sasari 360 yeye akasema I'm not a prophet, yani mimi sio nabii but I can see something big, lakini naweza kuona kitu kikubwa. Okay. Happy birthday kwake Bella Kombo. Man anasema anaitwa Saluchi underscore grand underscore sun amesema hapo kwenye however ndio umeanza kuandika message. Anyways, sisi tunasubiri wakati wa Bwana ili wawili wawe mmoja, lakini Tunu Mturo yeye akasema kuna mtu anaweza kuona kama vile ambavyo mimi nimeona. Huyu pia anasema Emil, anaitwa Emil Eliza, anaitwa Emil Erizefan, anasema happy birthday beautiful Bella, ila mi siku nikisikia mmeoana nazimia, alafu naamka napika pilau na kula. Yani nawapenda tu jamani, sina iwe tu man. Basi kama hamtaki wasikilize hata mashabiki basi. Wanaitwa Vio Kidoti. So kimsingi watu wameandika mambo mengi sana. Mwingine anamalizia kwa kusema nimeisubiri however kwa hamu, nimeikuta huku chini. Mwanakondoo ameshinda ZORaVO pamoja na Bella Kombo. Lakini pia Isaya Sanga anasema kama unatamani siku moja hawa watu wawe na ring ring na makopa kopa, tujuane hapa. Watu pia wame comment na namna hivyo ambavyo imekuwa. So man, imekuwa hivyo na sisi tunasubiri ili jambo ni kweli, maana lisemwalo lipo, lakini pia kama halipo linakuja. Official Bella Kombo ama Bella Kombo herself na Bwana Haruni Raston almaarufu kama ZORaVO wakikutana wakaunganisha mioyo na wakatupa ile namna fulani ya kuweza kuwa pamoja na wakaoana, basi tunaweza tukamshukuru Mungu kwa pamoja kwa kuwa na wasanii wakali ambao wamefanya kazi kwa pamoja kwa muda mrefu, lakini pia wamezunguka nje na ndani ya nchi kwa pamoja, na wakisimama people are like whoa, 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 what's going on man, I see something big coming up, kama vile Samsasari alivyosema. So is it what is? And I'm Isaac Meryz in the Let's Gospel. Don't forget to subscribe on our YouTube channel. And don't forget to view much more as you can. And this is how we're going on. Good things starting here and bad things stopping. Let's Gospel.